Tukiachana na hayo, mvutano kuhusu nani aliyesababisha kifo cha mlemavu Christopher Nderitu Jumamosi iliyopita katika msafara wa magari uliokuwa unaelekea katika ikulu ndogo ya Sagana unaendelea, huku marehemu akizikwa nyumbani kwake huko Karundas, kaunti ya Nyeri hii leo. Kwa mjibu wa mashahidi, Christopher aligongwa na magari ya wanasiasa, lakini kwa mjibu wa serikali kupitia mshirikishi wa kati Wilfred Nyangwanga, ajali hiyo ilisababishwa na magari ya bunge la kaunti ya Embu. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Christopher Nderitu aliripotiwa kugongwa na gari Jumamosi iliyopita barabarani katika pitapita zake. Magari matatu yaliyohusika katika ajali hiyo yalikuwa katika msafara wa kuelekea ikulu ndogo ya Sagana kwa mkutano na Rais Kenyatta. Hali ya kulaumiana inaendelea huku kitendawili kikuu kikiwa ni kubaini nani aliyemuua Christopher. Polisi wanawanyoshea kidole cha lawama madereva wa bunge la kaunti ya Embu, huku wananchi wakishikilia kuwa wanasiasa ndio waliosababisha ajali hiyo. Bunge la kaunti ya Embu kupitia spika wake Josiah Thiriku limekanusha kuhusika kwa magari yake katika ajali hiyo. Familia ya Christopher na baadhi ya viongozi wa kisiasa waliofika mazishini hii leo huko Karundas, kaunti ya Nyeri, wametaka haki itendeke.
Sisi tuko na uchungu sana kusikia magari matatu ya wakubwa wa nchi wenye mapesa wamekuja wameua mlemavu, wanaleta pesa hapa usiku wasionekane, ili haki ya mlemavu isipatikane.
Kizaazaa kilishuhudiwa wakati baadhi ya wanasiasa waliponyimwa nafasi ya kuhutubia.
Na mtu hawezi kufa tu namna hiyo na kusemekana hiyo maneno imefanya nini? Imeisha. Hata wale walikuja hapa nasema kimbiza mazishi haraka haraka, ndio hii maneno ya huyu kijana wetu isaulike.
Wewe uko na V8, mimi niko na wheelchair. Hiyo ndio asoli yangu na hiyo ndio nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tuache madharau, tuache madharau, tuache madharau. Kama ni mtu mkubwa angekuwa amekanyangwa, leo hii dunia mzima ingekuwa inaongea.
Mwenda zake Christopher Nderitu ameacha mjane Fortunate Muthoni na mtoto mmoja. Melita Oletenges, NTV.